Yes, mambo vipi? Unatazama Bright Media. Shukrani sana kwa ambaye umesubscribe, umecomment kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi unajiunganisha na familia kubwa sana ya Bright TV. Bana, tuko Dodoma, uwanja vijana wajenzi, na kama unavyoona mazingira tofauti ambapo nipo hapa, nipo International Gym. Si unaelewa vizuri, kama ni mtu wa gym, kama ni mtu ambaye unapenda mambo ya mazoezi, kujiweka sawa, physical fit, basi ukiwa Dodoma bana, International Gym ndio sehemu sahihi sana ambapo unatakiwa uwepo na nini ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Nipo na trainer, nipo na coach hapa, nataka tupige na story mbili tatu kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukashiriki ama umuhimu, atupe elimu kidogo tu kuhusiana na mazoezi. Mr. Hongera sana.
Ah, nashukuru bwana. Wewe pia karibu.
Asante sana.
Ndio.
Salamu huwa inakuwaje kwa wana mazoezi kama hivi anakuja hapa?
Salamu, salamu.
Yeah.
Na hapo sijakuelewa swali lako.
Salamu ili kusalimiana unakuja hapa, labda kuna salamu zenu
Ah, no. Ni kawaida tu. Salamu ni hizi za kawaida. Bwana vipi?
za kawaida.
Mambo mzima mzima. Basi tunampokea kwa njia hiyo.
Sawa sawa.
Ndio.
Nimetazama vifaa vyako ambavyo uko navyo hapa vina uzito tofauti tofauti.
Mm, ndio.
Kwa mtu ambaye anaanza unazingatia nini? Maana mambo ya afya, namna saizi aanze namba ngapi? Vipi kwa utaratibu kwa mtu wa kwanza kabisa anaanza mazoezi hapa, huwa mnaviangalia vitu gani vikuu vitano?
Okay. Cha kwanza kabisa anapokuja hapa mtu mgeni kabisa kuanza mazoezi, lazima kwanza tumpime uzito na lazima tuminterview tujue amekwisha kufanya mazoezi au hajawahi kufanya. Lakini pia lazima tumpime kwenye mzani tuangalie uzito wake. Ili hata tunapoanza kumwanzisha mazoezi tuangalie anaendana na ule uzito alionao yeye. Umeona, kwa mfano mtu ana labda ana kilo maybe labda 50. Eh, tunaangalia urefu wake na uzito wake. Baada ya kupiga urefu wake na uzito wake tunapata approximate yake and then tunajaribu kuangalia anaanza na kilo ngapi, kwa sababu kilo zipo kuanzia kilo 1 mpaka kilo 1,000. Umeona, kwa the way anavyoingia tunamuuliza usha kufanya mazoezi? Kama amekwisha kufanya mazoezi anatuambia amefanya wapi na kwa muda gani, ana miaka mingapi, kwa ana muda gani hajafanya mazoezi. Baada ya kupata majibu hayo kwa kutoka yeye mteja, and then ndo tunajua tunamwanzisha vipi. Yeah.
Sawa sawa. Najua kuna watu tofauti tofauti wanakuja hapa, wanawake na wanaume. Utofauti wao ni upi kwa mtu? Wanawake wakija wanakuja kufanya mazoezi gani na wanaume wakija wanakuja kufanya mazoezi aina gani?
Okay, mazoezi ni mazoezi, hakuna mazoezi ya mwanamke wala mazoezi ya mwanaume. Mazoezi ni kwa ajili ya afya ya mwanadamu yeyote yule. Kwa hiyo mazoezi yapo hayana tofauti ya kike na ya kiume, lakini pia inafikia wakati mwanamke anapofanya mazoezi, inafikia wakati sasa mwingine anakuja anakuambia nataka maybe nitoe tumbo au nataka nitengeneze mwili wangu, nitengeneze labda hips na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna madaraja. Tunapoanza na mwanamke labda zero beginner, tunapoanza naye kuminterview na nini, tunaangalia kama amekwisha kufanya mazoezi au kama hajawahi, tunapoanza naye sisi, inafikia wakati sasa tunajua sasa umeshapunguza mwili wako, sasa tunataka tu tone, tu shape, tutengeneze kama anavyotaka yeye. Kwa hiyo tunaanza maybe kama anataka shape labda miguu, tunaanza na squats au body tone ya mikono kwa ajili ya kupunguza manyama uzembe, au pia kuna nyama fulani huku pembeni kwenye mbavu zinakuwa nyama fulani wanawake wengi wanakuwa nazo. Kwa mara nyingi kuna mazoezi ya kuwafanyia wao, kuwafanyisha yanakuwa inawasaidia sana ya kuna mazoezi fulani yanaitwa dumbbell shape. Hii dumbbell shape ina shape mazoezi mengi sana. Kuna mikono, kuna miguu na kuna hizo mbavu pia. Kwa hiyo wanawake wengi wanakuja wanapenda kushape body zao. Kwa mara nyingi tunatumia dumbbell shape kwa shape na mashine kama unavyoziona, zipo mashine nyingi za kwa shape wanawake. Wengi wanakuja kwa nia hiyo.
Sasa kumekuwa kuna baadhi ya watu wanafanya mazoezi kama hivi, lakini hatuoni labda pengine mabadiliko yao. Wanakosea nini? Ratiba mazoezi ama chakula wanachokula?
Okay, sijajua labda wanakuwa wanakosea vipi kwa sababu kiprofessionally mazoezi, unapofanya mazoezi inategemea na mtu the way anapofanya mazoezi. Kwa sababu kuna mtu mwingine anafanya mazoezi hayuko serious. Mtu mwingine anakuja kufanya mazoezi kwa kufurahisha nafsi yake. Kuna mtu mwingine anakuja mazoezi hataki kupungua. Kuna mtu mwingine anakuja mazoezini anataka apungue. Kuna mtu mwingine anakuja mazoezini yani kama ni show, yani kama fashion fulani vile kwamba wanabina inaenda gym. Kwa sasa inategemea huyo mtu amekuja ana mwitikio gani wa mazoezi. Lakini hapa professional international gym ukija kwa nia ya kupunguza uzito kwamba unataka una kilo 100 unataka upungue within one week, wiki moja ndani tunapunguza kilo 3 bila diet yoyote. Kwa mazoezi tunakufanyisha kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi. Ukifika kwanza siku ya kwanza tunakupima uzito and then na Jumamosi pia ambayo ni siku ya saba tunakupima uzito. Lazima ukate kilo 3.
Kama unakuwa hujakata kilo 3, maybe umetulipa hela mwezi, tunakurudishia hela yako ndani ya wiki moja, unapunguza kilo 3. No pain no gain. Yaani unafanya mazoezi ya serious, unapata mwalimu anavyotaka ufanye. Na kwa hiyo wanaokuja labda hawapati matokeo, sijajua, sio kwa gym hii, labda gym nyingine, lakini gym ina matokeo yake ni mazuri. Na anapokuja mteja tunamwambia kabisa, cha muhimu mfuate mwalimu sisi anakuambia kitu gani na ufuate vile vitu anavyotaka uvifanye. Kwa hiyo ndani ya wiki moja kama kweli unataka kupungua utapungua, na ni wengi wanaoshuhudia, wapo wanaoshuhudia wateja kwamba kweli ukienda pale gym International ndani ya wiki moja kama unataka kupunguza uzito unapunguza kwa haraka zaidi, sababu kuna mazoezi special ya kupunguza uzito tu, tofauti na ya kuongeza.
Sawa sawa, unajua unatazamwa na karibia watu wote kwenye nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania kupitia Bright Media. Tupe faida mbili za kufanya mazoezi.
Okay, faida ya kwanza kufanya mazoezi, faida ya kwanza kufanya mazoezi kwanza katika maisha ya mwanadamu, kwa binadamu ambaye hafanyi mazoezi hawezi kuwa active kama inavyopaswa, kwa sababu mwili wa mwanadamu una mzunguko mwingi wa damu. Kwa unapofanya mazoezi, kwanza unapata usingizi mzuri, afya yako inakuwa nzuri, unakula chakula kwa wakati, na kile unachokifanya unafanya kwa wakati. Kile unachokifanya unafanya kwa wakati. Nafikiri hiyo ndio faida ya kwanza ya mazoezi. Faida ya pili ya mazoezi, unapofanya mazoezi kama umekuja gym, kwanza unakuwa busy. Unakuwa busy na shughuli zako. Huwezi kuwa mtu wa kutokuwa na ratiba. Yaani maybe kutembea tembea bila sababu yoyote. Hapana, una keep busy mwili wako na muda wako wa mazoezi unakuwa unakusaidia wewe kujenga mwili wako na kuwa katika hali ambayo kila binadamu akikuangalia the way ulivyo, kwa sababu utakuwa na mabadiliko. The way hivyo utaonekana kabisa huyu mtu ni tofauti, anafanya mazoezi tofauti ya mtu anayefanya mazoezi na anayefanya mazoezi, itaonekana tu live kutokana na mazoezi unayofanya.
Bana, huyu ni trainer kutoka International Gym, uwanja wa vijana hapa Wajenzi, Dodoma. Asante sana kutazama Bright TV. Bro, umetisha sana.
Mungu.